Kwanza, kama mnavyofahamu ndugu zanguni, mwaka huu mkoa wa Kilimanjaro ndio tumekuwa wenyeji wa uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024. Na baada ya uzinduzi huo ambao utafanyika tarehe 2, ambao sisi pia wote tunatakiwa tushiriki kwa namna moja au ama nyingine, maelekezo nadhani mmeshapewa na mkurugenzi. Sasa niwaombe sana, kwa sababu sisi ndio wenyeji, sisi ndio wenyeji wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Baada ya uzinduzi tu Mwenge wa Uhuru utaanza kukimbizwa kwenye wilaya zetu mkoani Kilimanjaro. Na tunatakiwa kufanya vizuri, au sio? Tumepewa heshima kubwa sana. Hii heshima ni pamoja na wilaya ya Same. Sisi tarehe yetu ya kukimbiza mwenge ni tarehe 8. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, ninyi ndio mna wananchi wenu huko, naomba mkafanye uhamasishaji wa kutosha ili wananchi wajitokeze kwa wingi wakati ikifika tarehe 8 ambapo wilaya yetu itakuwa ikipokea Mwenge wa Uhuru 2024 kutoka wilaya ya Mwanga. Niwaombe sana sana waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio wenye watu huko. Lakini na yuko mwenyekiti wangu wa chama hapa, nao pia kuna wanachama. Naomba kwa upande wa chama mnisaidie kulisukuma hili ili tuweze kufanya vizuri sana kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulifanya vizuri sana, lakini tulikuwa namba 3. Sasa sijaelewa sana, lakini tulifanya vizuri sana na tulipongezwa sana. Hata mkoa ulitupongeza sana. Tulifanya vizuri, watu walijitokeza, hamasa ilikuwa kubwa. Lakini pia nirudi tena kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia taasisi yake ya UVCCM. Kwa kweli walituunga mkono vizuri, hamasa ilikaa vizuri sana sana sana. Kwa kweli nashukuru sana mheshimiwa mwenyekiti, na ninaomba tena kwa mwaka huu unisaidie kuwahimiza wale vijana. Mwenge ni wa Chama cha Mapinduzi, lazima tuelewe hiyo, ndio chanzo chake ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee kuenzi kwa vijana wetu, waendelee kujitokeza kwa wingi, lakini na kufanya hamasa nzuri ili sasa tuwe wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuna kampeni ya kupanda miti kufanya wilaya ya Same kuwa ya kijani. Tumeanza tangu mwezi Novemba. Niombe sana madiwani, mnitie moyo madiwani wangu wa Chama cha Mapinduzi. Mnitie moyo kusimamia hili jambo kwenye maeneo yetu. Vinginevyo tutaendelea kupoteza watu wetu. Pandeni miti, naomba mnidai miche ya miti. Miche ya miti ipo, nimeiagiza taasisi yetu ya TFS. Wana miche ya kutosha. Itakapoanza mvua mwezi wa tatu, niombe sana madiwani nisumbuliwe kwenye miche. Kila diwani kwenye eneo lake ahakikishe amewapanga vizuri watu wake wanapanda miti kwa wingi ili kuondokana na athari kubwa ambayo imetupata mwaka huu. Kupoteza watu 7 kwa kipindi kifupi namna hii sio nzuri.